Hello guys, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe. Please mpe na mwingine, mtumie video, mwambie asubscribe. Na wewe pia usisite, mtu yote ambao una view video hii pasipo kusubscribe. Please bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe ili tuwe pamoja katika YouTube channel hii. Nawapenda sana wale wote ambao umeendelea kusubscribe, nawapenda sana sana sana. Tuko pamoja. I really appreciate it for this. Thank you so much and you are welcome by this video. Please follow me what I'm going to talk about it. Tutapata ujumbe wote pamoja, tutaenda kujifunza. Leo nitaleta kitu ambacho kinahusu ndugu zetu au family, wazazi, marafiki, washangazi ambao wanakamata watoto au familia baada ya mama yao au baba yao au niseme wale wazazi wao kwenda nchi za nje kutafuta maisha. So I will be talking about it. Nitawaongelea kuhusu au wazazi au familia au ndugu na jamaa ambao wanakamata wale watoto baada ya mzazi wao kutoka kwenda Ulaya kutafuta maisha nchi yoyote ile, popote pale, lakini ili muhimu anakuwa yeye kasafiri kaacha watoto pale nyumbani. Nitaongelea kuhusu hichi, naomba stay tuned, ufuatilie hii video, ujifunze, tujifunze wote kwa pamoja. You are welcome. Thank you so much. Kama nilivyosema, wapenzi, marafiki zangu wote ambao tuko pamoja katika YouTube channel hii, kama nilivyosema kwa mada yetu ya leo itakuwa inahusu ndugu na jamaa, family, wazazi ambao wanakamata wale watoto baada ya mama yao au baba yao kusafiri kwenda nje kutafuta maisha. Nitaongelea hicho, tutajifunza hapa wote. Naomba unifuatilie kwa makini sana, ujifunze hichi kitu kwa sababu ni kitu kimoja ambacho kina affect watu sana kupitia wale watoto ambao wameacha pale nyumbani na yeye akisafiri. Cha kwanza naomba nisimame na kina mama, aidha uwe ni dada, ni shangazi, ni mamdogo wa yule mama ambaye amesafiri kwenda kufanya kazi nchi za nje. Amekuachia watoto, iwe wawili, mmoja, watatu, ili mradi amekuachia watoto, amekuachia family. Unaelewa kabisa anaondoka pale anakokwenda, kwanza kabisa hajui anaenda kukuta maisha gani. Cha pili, hajui mshahara anaenda kulipwa kiasi gani. Cha tatu, hajui mazingira atakayoenda kuyakuta ni yana usalama kwake au hayana usalama. Lakini ni kama anagusa mkono kwenye kitu, kwenye chungu hivi, hajui ndani atagusa nini pale anaposafiri. Ina maana anakuwa yeye na Mungu wake. Ina maana wewe ambaye umebakia na ule mtoto pale au na wale watoto, unatakia kumwombea huko anakokwenda, akute watu labda ni wazuri, ile sehemu akute kazi yake ni nzuri, ili aweze kuishi salama, afanye kazi vizuri, chochote atakachokipata aweze kukutumia wewe uendelee kusurvive na wale watoto ambao alokuachia. Lakini imekuwa sivyo hivyo. Imekuwa wale sasa anaoachiwa yale watoto, anajua kabisa yeye ni dada, mdogo wake amesafiri ameenda nje, amemwachia watoto. Dada yangu mimi nasafiri, baki na hawa watoto, nitakuwa natuma chochote nachokipata kule jinsi nitakavyokwenda kuyakuta maisha. Huyu dada sasa anafanya, imekuwa sasa ndio fimbo ya kumpigia mdogo wake kupitia hawa watoto. Oh my God, hichi kitu kinaumiza sana. Kwanza kabisa nikuulize we dada, unaelewa yule anafanya kazi gani kule? Unaelewa anaishi maisha gani? Unaelewa anapitia nini? Unaelewa yupo kwenye mazingira gani? Je, ana raha au hana raha? Mmekuwa ni namba moja ya kuwafundisha hata hawa watoto kuanza kuongea vitu vingine kwa mama zao. Akipiga simu tu pale pale unaanza, oh, mama yako akipiga simu umwambie kama tunataka kitu 1 2 3 1 2 3. Unakuta watoto mtu amewaacha, alikuwa sio watu wa kulilia hichi na kulilia hichi, lakini pale baada ya kuondoka mama yao sasa wakiongea kwenye simu wamekuwa wao wanataka hichi, wanataka kile. Mama mtu anaanza kujiuliza, hawa wanangu mbona wamekuwa, mbona wamebadilika? What's going on there? Nini yani kimekuwa? Kwa nini imekuwa hivi? Anajiuliza. Kwanza anapitia mazingira magumu. Niwaambie kitu cha kwanza, nyinyi ambao mnabakia na watoto huko nyumbani, wale wadogo zenu, sijui dada zenu wakisafiri, mnajua huko wanakoelekea amani yao wewe inakuwaje? Mnajua wanaishije kule? Mnajua wana struggle vipi mpaka wanapata hizo pesa wanawatumieni nyinyi? Unaanza kuwatumia watoto sasa, imekuwa ndo uongo, akiongea kitu tu, yani mtoto akipiga simu mama yako mwambie unajua tunataka hichi na hichi.
Unampigia simu mama yake wa wale watoto wake. Watoto wako unajua siku hizi hawataki tena hata kula huu mchicha, watoto wako hawataki hata hichi, yani sijui vipi. Hebu zungumza nao. Watoto wanaanza, mama, unajua sisi tunataka hichi. Mdada wa watu ndo kwanza kaenda. Hata hajakaa sawa, hata hajatafuta akajua ninachokipata ni kipi. Wengi wao wamekuwa wanajuta kwa nini wamesafiri. Nyinyi familia mnawaangamiza. Anafanya kazi mtu, contract yake aliyochukua sijui ni mwaka mmoja au ni miaka 2, anajuta kwa nini nimekuja huku, naona nimepoteza muda wangu. For every month anatuma pesa, lakini familia wanasema haitoshi. Nikuulize wewe dada, wewe mama, wewe shangazi ambaye umeachiwa hao watoto nyumbani na huyu mdada amesafiri. Angekuwa huyo ndugu yako, mwanao au nani amefariki, ameacha hawa watoto, ungewatupa barabarani? Usingewapa chakula? Nauliza, naomba mnijibu. Unajua naongea hichi kitu nina hasira kwa sababu nimeshaona haya mambo, watu ni wengi wanalia sana kupitia hili jambo. Wanajuta kwa nini wamesafiri. Familia zao zinawaangamiza. Ni kila siku kumpigia simu pesa, maana yake ikifika kila mwisho wa mwezi, pesa unajua hujatuma, watoto wako huko wananisumbua kila siku, yani sijui nashindwa kulala, sijui kaenda, ana maneno mpaka basi. Alafu sasa, oh my God, chakula chenyewe watakuwa hawapati.